Simu ikazima. Kufika kule mvua ikanyesha. Na kwenda kule nyumbani. Na kurudi nikakimbizwa na wezi. Halo. Madhara ya mapenzi jamani.
Ni masaibu tunayopata kwa ajili ya mapenzi jamani. Timu Wanyonyi, ni kitu gani fani ushaifanya kwa ajili ya mapenzi?
Niliiba bura ya nyanya yangu.
Tupate kusikia kwa Sara Akothee, ni kitu gani fani ushaifanya tu kwa ajili ya mapenzi?
Yeah, nilifrustrate mzazi.
Ulifrustrate mzazi.
Yeah.
Kivipi yani? Yaani kitu ulifanya tu ukaona, ukikumbuka unaona aki nilifanyanga nini?
Aki hadi nilitusi mzazi kwa sababu ya mapenzi.
Mama we.
Niliwachwa.
Yaani unatusi mzazi kwa ajili ya mapenzi na anakuja anakuacha.
Kwetu raha.
Hebu Mziza Chambe, ni kitu gani ushaifanya fani kwa mapenzi?
Man, mimi niliuza simu yangu juu ya mapenzi jo. Alafu mwishowe nikagongewa man.
Uliuza simu kwa ajili ya mpenzi?
Ndio.
Wa? Na alikuacha ama bado uko na yeye?
Aliniacha.
Yaani mapenzi inatesa watu jamani. Yaani unauza simu kwa ajili ya mapenzi, unatusi mzazi kwa ajili ya mapenzi, unakosa kuwasikiza wazazi kwa ajili ya mapenzi, lakini yote 9 10 tunapenda tu. Cynthia Kavivi yupo ndani ya nyumba, labda tuseme karibu sana. Ni kitu gani fani ushaifanya kwa ajili ya mapenzi?
Vitu mingi.
Ehe. Kama kipi labda?
Nilitumia transport yangu kwenda kwake.
Kwani ebu mbona Mustafa unapiga makofi? Ebu tuambie kitu, mbona unapiga makofi?
Napiga makofi kwa sababu kupata mwanadada ambaye anakuja na pesa zake, anakuja na hela zake, si rahisi. Ni nadra sana ndugu yangu. Ama Timo tu unasema vipi?
Hey.
Ni nadra, ni nadra, ni nadra. Wasichana kama wewe kongole.
Asante.
Fanya aje? Tumia hiyo ukuje kwangu, sitakuacha.
Wewe unachoma sana.
Gani haya nayonipa?
Sijui kama Mustafa ushaipea simu yako demu wako akaenda kukaa nayo kwao. Kuna ingine niliacha wakaenda nayo, sijui.
Kumpatia simu nayo haiwezi.
Aende nayo.
Kuna siku ambayo sisitiza, lakini mimi naye ni nani? Nikasema hapana. Ukitaka kuenda penye msichana wako, unaenda unachukua ile simu ya mama. Simu yenye iko na line ya mama. Unaacha yako wapi? Kwa nyumba. Kwa sababu ukifika kule atasema, oh, nipeni watch video kidogo, sijui wapi TikTok nini nini nini. Na yote tisa ndugu yangu, ukiwa mjanja utashikwa. Hapana jaribu.
Hata kwa anataka kuacha video.
Hataki kuacha video.
Sio video.
Anakimbia message. Anarudi Facebook.
Asante.
Anakimbia contact umemsave aje? Madara.
Labda niulize wanadada, niwaulize, kuna time uko na dem ya, uko na boy wako, ushaijaribu kuangalia amekusave aje ama ni kwa nini mnatakanga kujua amewasave aje? Labda mtuambie. Ni kwa nini mnataka kujua huyu boy wangu amenisave aje? Yaani mtu akikusave ina, yaani what is it like mnataka tu akiwasave hivi mna ni nini mnataka kujua?
Okay, mtu akikusave unatakanga kujua mtu amekusave aje ndio at least ujue like position gani uko kwa hati yake. Unaweza pata mtu amekusave mama fua. Sasa ni vizuri sana kuangalia amekusave vipi. So ukipata umeseviwa mama fua na anakuitanga my love. Sasa hii inaonyesha ni kuna tofauti kidogo.
Wow. Mkali hiyo. Wacha tusikize kutoka kwa Kodhem. Wewe ushaijaribu kujua boy wako amekusave aje ama wewe hata hujali, bora nakupenda?
Si lazima eti nijali eti sijui ananipenda aje. Lazima tu anisave poa. Sasa anaweza nisave tu aje Sara Kisumu ama Sara Nairobi. Lazima anisave kitu kama my love, vitu kaa hizo.
Yes.
Ama Sara wife, but asiniite wife na tuko na yeye.
Wa?
Yeah.
Sasa kusave ina matter kwa relationship. Nikikusave jina yako tunakosana.
Ndio ujue uko wapi.
Aha. Hey, na Timo ulisave aje bibi yako?
Kweli wacha kwanza kabla sijasema jinsi nilivyosave bibi yangu, wacha kwanza ni dife ama nikuwe na mtafaruku kidogo na binti Kavivi. Kwanza unajua kwamba kama nimekusave mama fua. Si ati ni yule mama fua kufua nguo, wewe ndio unafua roho yangu.
Unahakikisha kwamba roho yangu ni safi.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza Timo, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Basi mwambeni nampenda.
Sawa. Yaani niweke hivyo kwa sababu Timo amesema kwamba mtu akikusave mama fua, sio kwamba wewe ni unafuanga, like unafua roho ya?
Anafua roho yangu.
Endelea baba.
Unafua roho yangu. Alafu wewe umesema ati nikikusave maybe Kisumu. Sasa unajua Kisumu ni city. Sasa nikikusave Kisumu, maanisha you are the city.
Hii ni kali, hii ni kali. Mustafa, umesave aje demu yako?
Kulingana na mimi, mimi naambia mwanadada, usinisave jina yoyote. Usinisave ati kababa. Usinisave ati daddy. Alafu siku mbili tatu nimekukosea, usha edit, ushaniweka jina yangu. Kidogo kidogo nakuongelesha mambo mazuri, unaniweka sweetheart, unaniweka babe. Kidogo kidogo tena kimakosa ndogo ndogo ushatoa tena jina. Save my name. Then vitu yenye nakufanyia matters a lot. Unaweza kuwa ni mafua lakini vitu nakufanyia by the way ni vitu tu mzuri, umeona? Yaani hatujai kosana lakini nimekusema mafua. Hiyo isikupe shida kuliko mtu amekusave babe lakini hakuna kitu anafanya. Wiki moja hamjaongea au hamchat WhatsApp. Sasa hiyo ni nini? Just save me my name, alafu tena tuendelee, bora mapenzi ama nini timu? Cha msingi ni mapenzi. Hatutaki kuangalia mambo na simu. Okay, na kama sina simu. Sasa mimi nasema tu hata mimi mwenyewe na mimi wangu mwenyewe nimemsave jina yake.
Anaweza sikia. Anaweza sikia. Anajua anaweza sikia kweli.
Nimemsave mama. Iko na double R.
Hey, hapa ni kali, hapa ni kali. Unajua kuna vitu zingine kwa mapenzi kuijua zaidi zinakuumiza. Yaani kuna vile boy wako anaweza kuongelea ukashangaa wa. Kuna vile demu yako unaweza mtumia 200 na kuja yaka nako hata ana akatumia kile anatumia 200.
Naumia sana.
Wanaume tunaumia lakini ni sawa tu. Chambe chambe, wewe umesave aje demu yako?
Kwanza hapo kwa demu mimi sina.
Una demu. Una demu. Sura imekataa mistari hauna ndugu yangu.
Unajua wanaume huwa tunasema demu kaa na tabia akuje tatumia zangu. Lakini mademu huwa wanasema boys ni do, unaona?
So una do Mama we.
bana, do bado.
Haujali ukiondoka.
Na Mziza Chambe anatuanzia discussion yetu ya leo, amesema ana pesa ndio maana anaogopa mapenzi.
Bila maelezo.
Na nimekuambia ni kitu gani ushaifanyiwa kwa mapenzi ni kwa ajili ya pesa. Demu yako alikuacha kwa sababu alipata mtu wa kazi. Ulikufia kwa mawe ni kwa ajili unapata pesa kumsurprise mtu wako. Uliiba school fees kumfurahisha mtu wako. Ulikula mbeza za nyanya ukamnunulia mtu wako credit. Inauma zaidi. Labda tuanze discussion yetu, tukuulize kwamba kati, je, pesa inaweza fanya relationship ikuwe strong ama relationship ivunjike? Tuanze na Kavivi. Ama tuseme wewe unaweza date mtu ana pesa ama pesa inaweza fanya mapenzi kwako kuwa strong, ama wewe bora mtu anakupenda, well and good?
Okay, ina depend.
Yes.
Kwangu mimi naweza date mtu ana pesa in one condition. Kama utajituma.
Kujituma
Unapata mtu ana pesa lakini anakutegemea wewe kwa kila kitu, unamlipia rent, unamfanyia nini, but kijana hajitumi. Yako tu hapo, babe nisaidie, babe nisaidie, babe nisaidie. Hii haita make sense. Sasa mtu akikudate juu una do, as a man nafaa ujitume on the other part. Usikae tu.
What do you mean when you say that on other part? Najua hapo part ingine.
Unajituma like sasa usikuwa unaomba kila kitu. Unajua unaweza date a broke man, but kuna vitu ndogo ndogo anaweza
Jikamua.
Anaweza jikakamua. Tuseme una date a broke man lakini anakuomba kila kitu. Babe nisaidie credit, babe sina transport. Sasa hii inafanya ukisonga to a next relationship utataka mtu ako na pesa. Juu umechoka na broke people.
Sasa nikuulize swali. Wewe ukiwa na do unaweza manage ukaa na mtu ana, but hutaki kuombaombwa. What you're trying to say?
Like vitu ndogo ndogo. Like you can't tell me babe nisaidie credit. Seriously?
So like nataka nikuombe 3000 school fees.
I make sense. Niombe kitu yenyewe itakusaidia kwa maisha. Tuseme for example, ucome up na idea useme niko na kitu yenye nataka kufanya and from that like unataka support, help. Tuseme ka for example unaniomba ka loan, unaniambia ukinipatia hii pesa nitainvest kwa kitu na from hiyo kitu nitakuwa dependent. Umeelewa?
Sasa wewe, yani na unaweza kopesha boy wako pesa?
Eh, naweza.
Akurudishie?
Kama ako so honest kurudisha. Unajua si kila mtu atarudisha. Lakini pesa ni karatasi hata hivyo.
Sasa wewe akiwa nazo hana sawa.
Sawa.
Cha muhimu ajitume.
Cha muhimu ajitume na kuwe honest.
Ha, haya, tupate kusikia kwa Akothee. Maybe wewe mtu hana ako na pesa ama mapenzi bila pesa haiwezi make. In which way ama wewe unasema bora tu mapenzi kwisha?
According to me, naweza date msee hana do. But ita depend.
Kivipi?
Kitu ya kwanza asinicheze. Na maybe ka like ni comrade nda understand. Lakini eti msee ako huko nje, tuseme like age imepita, amefika 28, huko alimalizana na shule, amekaa tu hana do, ananiambia aje hana do. Na ako na right ya kutafuta kazi afanye, maybe akwe shule nda understand. Lakini amekaa tu huko nje, yani hawezi tafuta kazi afanye hata kama ni kwa super.
Wa?
Apply job afanye hata kama ni kwa hoteli afanye, hawezi kaa bila do.
Hey, labda kule mtu mwenye unajua kuna tinganga ati yo surprise gift. Wewe do you mind on gift ama iko sawa?
Inaweza kuwa tu sawa.
Hata asipokununulia kitu uko sawa.
Lakini pia atumie akili. Aone sija surprise huyu dem for long.
Naona Mustafa na kwenye yako maji.
Hata like Ona.
Roho inachemka.
Acha nikuulize, hata wewe ni mwanaume, umekaa na dem kwa relationship for just 3 years. Hujawahi msurprise anything. Utafikiria nini kwa akili yako ukiona sasa si maybe mimi nishai kusurprise na wewe hujawahi nisurprise, ama mimi naweza kusurprise ukaniuliza nimetoa wapi ama nimepewa na mwingine. Na wewe unaweza kaa tu aje kwa relationship like tuseme like just 4 years hujawahi surprise dem yako. Utajiuliza like nani anakulindia huyu dem? Huwezi jiuliza kitu kaa hiyo kwa akili. Sasa the thing ni maboys wajikaze.
Si wasikae tu ati mapenzi.
Pia sometimes tukiwacheza si kupenda kwetu, na si eti tunataka like relationship kwa sababu ya pesa. Inafika tu time mtu hata like anakubore tu mwenyewe, anakuomba tu pesa na hajawahi kukupa. Yaani boy anakuomba do na hata anajua maybe wewe huna.
Mustafa, hii ni ngumu. Ni nini kinakuwasha tu? Hebu pea microphone Mustafa aseme kitu.
Unajua kitu yenye inaniwasha mimi ni hii. Sisi ni watu wawili wenye tumekuwa tunatafutana juu ya mapenzi.
Ndio.
Mbona tuingize pesa kwa mapenzi? Unajua mimi nilikuwa natafuta mtu wa kupenda. The same way ulikuwa unatafuta mtu wa kupenda. Basi sisi tupendane. Pesa zako ni zako, zangu ni zangu. Unajua kuna wanadada wawili. Kuna mwanadada anaingia kwa relationship juu anatafuta pesa na kuna mwenye anaingia kwa relationship juu anatafuta mapenzi. Ukipata huyu mwenye anatafuta mapenzi mtaendelea vizuri, lakini huyu ukitaka huyu wa pesa ndio atataka surprise kila wakati. Unajua na kusurprise una surprise. In fact unajua sisi wanaume ni wachache.
Kabisa.
Ingekuwa nyinyi mnakuja tuna surprise mnatupatia, unasema oh babe nini? Umekula kitu, nasema sijakula, ndio unanitumia karwabe hivi. Ama nini mwinami? Si ati tena mimi nikutumie.
Iko sawa.
Imagine nyi wanadada mko wengi kwa hii dunia and then mnataka tena hao wanaume wachache tena wawafuatilie. That's why always men cheat. Wana cheat kwa sababu gani? Wanadada ni wasumbufu. Unapata huyu anatakanga ma surprise tu. Unataka huyu akupatie kitu unataka, yeye anataka tu pesa. Unapata huyu pia ati sijui oh sijui nini. Yaani they are full of problems, imagine.
Walai.
Ebu wewe unataka kusema nini?
Eti nimesema pesa ni a must. Nimesema like unaweza kaa na mtu for long hajawahi kusurprise anything na wewe ushaimpea before. Ushaimsurprise before.
Yes.
Hiyo hai make sense. 4 years without a surprise. Surely mwanaume.
Lakini by the way inauma 4 years.
Unataka mwinami akuja surprise dem yako because wewe umekawia ama si eti lazima amsurprise because anamcrush. Anaweza msurprise tu. Anaweza ona leo ni birthday yake, huyu ni friend wangu na msurprise. Wewe ukikuja upate hiyo surprise kwa meza, utaanza kuargue eti anakucheza, si hivyo.
Timu wako najibu, anataka kujibu. Naona wanakuoro. Mustafa anasema nipe nikupe. Na baadaye kuna mademu wa type mingi, kuna yule anapenda kukaa tu na wewe. Yaani anataka asubuhi mpaka jioni ako tu na wewe. Na mwingine naye hataki hata mkae pamoja. Mkitembea tu, babe kaa huko, mimi sitaki tuonekane. Mwingine naye hata hataki kukutembelea. Hataki. Hata simu yake huwezi shika. Na kuna wengine pia hata ununue surprise, unaweza nimnunulie kiatu, anasema baby na wewe ungeniuliza kwanza. Sasa surprise kweli? Kwani unanunua kitu anasema baby ungeniuliza kwanza. Imagine hii niko nazo mingi. Unafeel aje? Pia Mustafa amesema point mzuri. Na tutakuwa tukiingilia hapo pia tuone why ladies cheat and why men cheat. Si ndio? Labda tu Timo uchangie uone hapo kwa pesa. Pesa wewe kwako ina matter. Na je, unaweza date mtu ako na pesa mingi kuliko? Na utatuambia pia ni how, yaani pesa ngapi ushai spend kwa mapenzi mingi tu?
Unajua kwanza mada ya leo ni ile nzito. Ni ile mada ambayo inagonga katika vichwa ama kuingia katika mioyo yetu kabisa kabisa.
Naam.
Kwanza kabisa inafaa tujiulize kwanza mapenzi ni nini? Sisi kama unajua tunaishi katika karne ya 21 ambapo kila mwanadamu ama kila kiumbe katika hii nchi ama hii dunia ananuia sana kujihusisha na masuala na mapenzi. Na kujihusisha huko na masuala ya mapenzi unapata mioyo yetu inaumia sana, ama kuna wengine wanafurahia. Unajua kuna wale wanaumia na kuna upande mwingine wale wanafurahia. Sasa kwanza nikwambie dada yangu, ukisema unaleta mapenzi na pesa, hivyo ni vitu viwili tofauti. Wewe kama umeamua kupenda, wewe penda tu. Na kama umependa mtu huwezi mchoka. Useme oh, huyu ananiomba, huyu ananiomba, huyu ananiomba. Sasa si hivyo nitamwacha nitafute mtu mwingine. Unajua ukimwacha utafute mtu mwingine itakuwa ni kwamba umeenda kwa mtu mwingine kwa sababu ya pesa. Na ambapo pesa inaleta mtafaruku katika masuala ya mapenzi. Mimi kibinafsi tangu nijue masuala ya mapenzi nisijai tumia pesa. Ni pesa kwa ni kama nitakuwa ninakuhonga, ambapo si sahihi. Kumaanisha wakati nitakosa pesa utaniwacha. Utaniona kama mimi ni mtu mbaya. Kama umeamua kweli unanipenda mimi, nipenda jinsi nilivyo. Nikuwe na pesa au sina. Na unajua kama sina pesa, wewe umekuja kama mwenza wangu. Ambapo mwenza inamaanisha utanisaidia kwa wakati nitakuwa niko kiwango cha chini. Sasa mimi nikikwambia sina credit, nahitaji wewe unisaidie kwa sababu hiyo credit ulikuwa utanipatia nitakuwa natumia kuongea na wewe, na hapo itakuwa tunaimarisha masuala ya mapenzi yetu.
Umesema point. Naona Mchambe ameingia katika dimbi la mawazo. Si unawaza nini ndugu yangu? Embe yako jamaa kitu asema kitu. Unajua anawaza sana. Sijui umesema kwamba pesa ilifanya una mpenzi, na labda wewe uko mbeleni pesa inaweza affect uachane na mpenzi wako ama hapana?
Nilikuwa naye lakini ndo nilitumia msee. We.
Hii ni emotional, hii ni emotional. Kwani uli spend how long? Pole man, pole man. Man. Alafu baadaye huyu ameleta kitu poa. Yaani kuna kitu na mtu akikuacha, si ati amekuacha tu, but kuna kile kitu inakuumizanga ushaimfanyia. Yaani kuna kitu unique tu unafanyanga mtu akikuacha, unaona amekutesa sana. Hata unasahau vingine lakini kitu ulimfanyia. Kuna kitu amekwambia. Kuna watu wa Mustafa, kuna mtu amekaa na dem miaka 5 bila kwenda Israel. Umeelewa?
Ndio hiyo sasa mzee.
Yaani umekaa na mtu miaka 5 amekwambia babe, mimi kufika Canaan ndo utapata huko uzima milele. Na ukasubiri. Nafikisha miaka 4 na miezi 11 inakatika. Ni nini alikufanyia ndugu yangu? Emotional wangu. Ni nini alikufanyia? Hebu share na sisi tuone ni kitu gani alikufanyia tu, yani like inakuhurt sana.
Like hadi una introduce mtu kwa wazazi. Unampigisha sherehe.
Yes.
Unamfanyia kila kitu. But still haupewi mzee.
Nachizika na ulio nayo baby, kuwa nawe nasikia raha,
kukupenda nasikia raha.
Huyu imekuwasha nini? Msee anaumia. Hey.
Mapenzi si eti kupeana tu. Like, mapenzi pia inataka time. Unaweza ruka mbio mbio kupeana, kumbe mtu atakuacha. Ama labda akawa anajitibu STI fulani, apone ndo akupee. Haitaki haraka by the way.
Mustafa anajaribu kureason hapo lakini haingia. Hebu Champe una lipi la kusema? Lakini Champe, ina kweli walikufanyia vibaya bwana. Wa
Like nikuulize, 3 years wanaweza kuwa na tibu STI ama time? Aizi.
Huyu kwani wewe una
Ina depend. Alikuwa mwanafunzi ama si mwanafunzi? Ona, na alikuwa
Hiyo time kama na akikwambia alikuwa wait nini?
Bana, nilikuwa naongea na maparo wake. Mabro wake walikuwa wananijua. Alikuwa anajua kwetu, lakini bana, ukifika ile extent, mnakosana.
Mustafa.
Ujue like hiyo kitu pia inataka msee mwenye unamfeel, msee ni vibe yako, like maybe huyo vibe yako, but alimpenda juu huyo alikuwa amezoea kumprovidea. Sasa unaona pia inaleta shida. Ukizoesha dem kumprovidea, anakupenda juu ya hiyo, lakini pia amependa mtu mahali. Sasa hataki kukupea juu haezi mfeel. Hiyo pia inataka feelings by the way.
Unajua Champe kitu inamuuma sana.
Huwezi peana tu.
Unajua by the way, Champe amesema kitu poa.
Inataka feelings.
Champe amesema kitu poa. Amesema alimpeleka kwa wazazi wake, wazazi wa yule demu wanamjua, mabro mashemeji wanamjua. So how tuko mbele na fiki inakatika. Ama tuseme kujulisha mpenzi wako wazazi wako mapema pia na some effect. Ama
Alafu ni mwanzo alisema mwanaume ni do, si ndo?
Ndio.
Usha mpe ile do. After hapo bado anadai nini?
Hey! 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 Ngori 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 ngori. Hii ni mbaya.
Okay. Ujue kuna wasichana type mingi, anaweza amua akupende wewe kwa sababu ya pesa na amependa mtu mahali hivyo tu. Sasa anachukua pesa kutoka kwako, anatumia hiyo sasa anatumia pesa za huyo akitumia huyo. Huyo maybe ako stranded mahali, huyo anaumia huko akifanya kazi. Sasa wewe walikuwa wamekupenda kwa sababu ya do. Achana na hiyo relationship. Move forward. Nimekubali huyo demu alikuwa ana cheat.
Mademu wanateteana hapa. Like huyu msee ameumia. Kabibu, una kipi ya kusema?
Sisterhood, sisterhood.
Sisterhood, eh?
Maybe approach ya huyu Mziza haikuwa mzuri.
Mziza Champe.
Unajua kuna madem different.
Lakini Kabibi nitapeleka na wewe like mimi siwezi kupeleka kwa wazazi kama si wewe tu. Unajua wewe unapelekwa, mtu unapelekwa lodging, mtu unapelekwa huko hoteli, mtu unapelekwa kwa keja rafiki yako, lakini hapa ni kwa wazazi mwanangu bwana.
Pia Mwinami nikwambie. Kila mtu ako na like nini yake kenye anataka. So Mziza kenye alifanya, yeye hakukaa chini na msichana wakaongeleshana, aone ni nini anataka, aone ni nini ana prefer. Yeye anaanza tu kuact as a good man, as a Mr. Right. Na maybe huyu dem by that time hakuwa anataka Mr. Right. And then was right. Maybe
Mbona mnatuchanganya?
approach yake. Ndio nakwambia madem ni different. Nakwambia madem ni different.
Yes.
So maybe huyo mwenye ulikuwa umeapproach hiyo time ungekaa na yeye, fanya communication, muulize ni nini alikuwa anataka kwa maisha. By that time alikuwa anataka nini. Ndio usikuwe umefanya mistake.
Ngoja.
Ya kupeleka kwa wazazi na yeye hataki kupeleka kwa wazazi.
Ngoja. Ngoja tukule muziki kidogo. Muziki kidogo, muziki kidogo. Wow, mambo imechemka hapa. We ushaingoja demu yako kufika Israel miaka ngapi? Kitu gani ushaingoja kwa demu ikawa imekuhurt sana?
Tumezidiana.
Share nasi, tuma comment yako pale Moshi la Burudani TV. Utuambie ni kitu fani ushaifanya kwa ajili ya mapenzi.
Washai kuintroduce kwa wazazi katika mapenzi yako? Yaani uko na mtu lakini hakuna rafiki ya mtu wako unajua hata mmoja.
Maka mapenzi ataongea kama kavi. Hatuwezi date. Unajua ni kitambo, unajua kama vile ulikuwa mngali mdogo, okay, unaweza date mtu na mkae hivyo sana hata bila kuenda Israeli. Lakini siku hizi, by the way, we are matured, umeona?
Ndio.
I can't die because of What is that? Tunaenda wapi? Tunamalizia bedroom hivyo. Umeona, tunakaa kidogo then hivyo. Unajua hizi vitu hazipikiwi chakula. Na hizi vitu tamu kushinda asali.
Hey.
Sasa mbona nitamani vitu zingine na uka hapo? Unajua ndio maana wanaume wanacheat, kitu ya kwanza ni hiyo. Unapata dem mwingine anakusikiza, ukimwambia hii anakusikiza, umeona? Venye Mziza amesema nikupeleke kwa wazazi anakubali. Si nikupeleke bedroom anakubali. At least you enjoy yourself. Alafu sasa wewe mbona nikupeleke kwa wazazi, mbona nikupeleke hotel, mbona nikupeleke klabu ukunywe? Then alafu nakwambia twende bedroom, ati hapana, mimi sitakingi. Unajua sasa, unajua kama una date mtu ama kama unapendana na mtu, kuna vitu zingine zile za kuomba. Umeona? Yeye mwenyewe anakaa mtu na anakuambia babe, umeona nimekuletea hii. At least you enjoy, umeona? Lakini sasa mbona kuna vitu zingine ati niitishe, ati usinipatie tu, nianze kubeg. Alafu pesa zangu unazikula vizuri tu. Why is that? Hiyo ni mbaya by the way, Mziza pole. Unajua hakuna kitu mbaya kama kuspend. Ndio maana wanaume wana spend by the way.
Yes.
It is because of that. Yenye unajua hiyo. Ndio maana wanaume wana spend. Lakini sasa siwezi kuwa na spend alafu wewe sasa kumaanisha unanipea mate peke yake ndio nanunua. Kiss peke yake ati na hug tu hiyo ndio unakulanga nini makuku huko hoteli. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mbaya lakini.
Ni mbaya.
Ndio pia tena umepata nani? Sisi kama comrade, wewe damu inakimbia, mimi pia damu inakimbia. Mimi naona muda isiende sana. Just at least 1 month nipe kama mara mbili ama mara moja. Ama venye si wenyewe tutaongea, ama after 4 months ama 3 months then we do it. Lakini si tunakaa 3 years bila kwani, alafu mwingine anakula huko. Najua tu kuna mwingine alikuwa anakula.
Sasa manze alafu utapea Timo pia aseme na kila kitu kinamwacha sana. Mziza ameingia feelings bwana. Hebu sema kitu Mziza champe.
Umesema 1 month. Like after me kuachana na yeye, msee alimfika hakumaliza 3 days.
Sasa kuna kitu hapa inajitokeza. Huyu amengoja for 3 months, mwingine hata si 3 days. Like nini? Unajua sielewi hapo.
Nimewaambia before, huyu alikuwa amependwa juu ya pesa.
Wa?
Kuna wasichana type hiyo by the way. Nasema kuna ng'ombe mahali ni wa kunipea tu pesa.
Ndio maana Mwinami nasema aje, mbona ukiingia kwa relationship venye Timo alisema, usianze kuintroduce pesa zako. Hebu kaa na huyu dem, kama ni ukikaa na huyu dem 2 years hakuna kitu umemfanyia, mnapendana, tunajua tu by the way huyu hata nikimpelekea surprise haina shida, ama 1 year. Juu kuliko sasa ati ndio tunaanza hivi, sijui nishakufanyia, nishakununulia jezi ya Arsenal, sijui nishakuprintia nyuma ya jina ati oh Mustafa Generali sijui nini. Alafu kidogo kidogo tunaachana, unaenda unaichoma. Umeona huyu Mziza? Umeona ukienda ukiingia kwa demu hivi, achana mambo na doo, achana mambo na kumpeleka peleka out. Kama anafeel kuenda acha aende. Huyu hakuwa anatafuta mtu anakupenda, si ndio? Juu sasa huyu mwenye alikaa 3 days tu na anakata, imagine kwani huyu alikuja na dawa gani?
Si eti nilijiforce ama like si unaelewa msee wa masherehe, si unaelewa. So ukimwambia naenda party pahali anakwambia ah, si twende wote. Mkienda hivi raundi unasikia si unibaie hii. Si eti unajionyesha uko na do like. But unafanya kumbamba, si unaona?
Nakufilia man.
Unajua mwanzo tulipoanza kwa hii mjadala tulijiuliza, tulikuwa tunawauliza kwamba mapenzi ni nini. Na nimeona hiyo mada yote ambayo tumekuwa tumeongelea hapa hivi ni kwamba kuna kitu inajidhihirisha kwamba wanadada ni watapeli, ni wakora. Wewe kama kwa mfano kama wewe Wewe kama wewe ama wewe kama binadamu unapoenda hotelini, unajua mapenzi ni sawa na mambo na masuala ya hoteli. Unapoenda hotelini, ajenda yako ni gani? Kukula. Ukiingia hotelini ufike tu hivi, kitu cha kwanza ni kuitisha chakula. Sasa wewe kama unaingia kwa mapenzi, katika mapenzi chakula ni hayo mambo. Sasa ukifika hivi mapenzini, uliza nitapata chakula. Kama hakuna chakula utafanya nini hapo? Ajenda yako ilikuja hapo ni kukula. Na sasa unajua ukiingia katika hoteli, si ndio? Utapata kuna vyakula aina mbalimbali. Na kwanza ulikuwa unasema ukikuwa na mtu wako lazima akusurprise. Sisi wanaume tunapenda kusurpriseiwa. Mimi sitaji ati unisurprise na kitu kama ati unakuja uniambia tu umenunulia nguo, umenunulia nini. Ni surprise na chakula, uniambie babe, leo ni leo. Leo nataka nikupatie Scorpion Kadunga. Unajua Scorpion Kadunga?
Urafiki kwa ndugu zangu, furaha na mzazi wangu.
Huyu jamaa anaweza tumaliza hapa. Chambe unataka ni chambe, hii mapenzi itakusumbua wewe.
Amenikumbusha kitu. Unajua zamani nilikuwa nikisikia Scorpion Kadunga, nafikiria ni kuumwa na scorpion.
Usingizi sina mpaka ulale wewe. Kuna uzuri.
Wanasema kwamba hakuna mapenzi matamu kama first love. Yaani unaweza ongea na mpenzi wako mpaka saa 9 usiku. Yaani ya ulali mpaka inakuanga tunaambia babe we kata mimi sikati. Babe we kata mimi sikati.
You heard about me,
baby nimechoka, tuendelee tu. We wakati wa first love tusikie ni kitu gani ulikuwa unapenda kusema? Yaani unaweka simu kando, umeweka loudspeaker. Ai, ni kitu gani ushaifanya kwa mnafanyanga kama first love, ile mpenzi wa kwanza tu?
Unajua mpenzi wa kwanza ni hayo mambo na masuala ya kuongea, kuongea, mwambie kata, skati, hiyo nini nini. La kusema ukweli si mara yangu ya kwanza kwa katika masuala na mapenzi. Nimekuwa mara mingi, mara tatu, ila nimekuwa naumizwa roho. Sasa kutokana na huo uzoefu nimepiga moyo wangu chuma. Na nikiangalia vizuri unasemanga historia hujirudia. Kila mara nilipokuwa najaribu sema si nikuwe mzuri at least hata mpenzi wangu ni msurprise. Najua kuna siku nikimsurprise tu leo, the same week tunawachana. Kuna mwingine nilipatanga, nilikuwa na sister yangu fulani hivi. Sister yangu alikuwa ametoka Nairobi amekuja. Sasa amekuja hivi nikaangalia, kama huyu sis bana amekuja na vitu mpya mpya. Naangalia hapo hivi amekuja na hii trouser ya mademu. Nikasema huyu leo lazima nimtoke. Nikamtoka moja.
Hey.
Nikapatia demu yangu.
Yaani uliiba trouser sister yako kupea demu yako?
Nikampatia. Hiyo the same hiyo siku yenyewe kesho yake nikaangalia kwenda kuangalia na wewe msupa, naona msupa hataki kuongea story na mimi, akaniambia oh tuachane. Nikasema mapenzi hailazimishwi.
Naam.
Sasa nikiwa nimekaa tu kwa boma nikaangalia, nikaona safe, nikaona kuna watu wawili wanapita. Ni binti na mchali wake. Kuangalia vizuri ni demu yangu. Na amepita na boy wake na amevaa long ya sister yangu. Hiyo kitu iliniuma kabisa, nikasema kutoka hapo hivi mambo na surprise nini nini. Kama ni kukula tukule, tupige hiyo story nyingine, mambo iishe. Lakini mambo mimi sasa siwezi penda. Hiyo nayo ni ukweli, siwezi penda.
Alafu unataka kupendwa, si ndio?
Kuna mtu anasema hapa anaweza choma. Unasemaje kabisa?
Unataka kupendwa? Alafu unataka kupendwa? Unaona kuna a female version kama yako. Kuna tu mwenye ameumizwa na pia pendi. So utapatana tu na yeye, utadeal na yeye.
Kuna mambo mengi ya kusumbuana wewe nini? Kwa nini nikupenda alafu pia utapea mtu mwingine?
Na kama hutaki kunipenda si uniambie tu mapema nijue the way forward.
Na sasa mbona wewe nikupenda alafu usinipende?
Mimi ukinipenda ndakupenda. Usiponionyesha unipendi ndakaa.
But unajua kitu sisi wanaume tunapitia, tunajaribu kila kitu tunaweza. Yaani mtu amejitokea vile umesema kujituma. Nimejituma yangu yote vile nawezewa. But why do you cheat me?
Unajua nini Mwinami? Mkiingia kwa relationship takana ukuwe na hiyo mentality, mna date nyote maturely. Umeona, kitu cha kwanza takana kudate maturely. Hatuwezi ingia kwa relationship ati tunaongea mpaka saa 6 ya usiku na hakuna kitu ya maana tunaongea.
Si ndio?
Sasa hiyo ni mpenzi gani? Alafu bado unanyimwa kama venye Chambai alikuwa ananyimwa. Wewe nipigie ama mimi nikupigie, tuongee 2 hours lakini tumeongea vitu za maana, si umeona? Vitu za kujengana.
Yes.
Alafu tena sasa hapo hivyo. Sasa unajua mapenzi by the way, unajua mtu ukijua kama anakupenda utaona tu mtu anakupenda.
Si ndio?
Hata kama bila surprise, hata bila do. Umeona? Hata bila mechi. Bado utajua tu mtu anakupenda. Lakini unajua kuna vitu zingine unaenda na process. By the way, hatuwezi anza kudate leo. Hata hakuna demu atakubali hiyo. Huwezi anza kudate leo na demu alafu tomorrow you are demanding. Kwani wewe ni nani? Wewe sasa unakaa mtu wa kuhit and run. Okay, mi first love ya kwanza, huyo demu hakuwa na simu. Hata mimi mwenyewe sikuwa na simu. Sasa si unajua sababu hivyo ni kutafutana manual tu. Unatoka mbio hivi ni kama umeenda kumtafuta. Lakini sasa huyo tulidate sana, at least tuliingia kama 5 years hivi ama 6 years. Tulidate hiyo hivyo, tulidate hivyo sana. Lakini sasa hiyo nayo kusumbuana. Sasa sijui wasichana, oh, by the way wasichana ni wakora na wasichana ni waongo. Unaweza penda demu tu hivyo sana, lakini sasa sijui watu wanatafuta nini. Unajua kuna mwenye anatafuta pesa, kuna mwenye anatafutanga msee wa luku, kuna mwenye anatafutanga mapenzi, kuna mwenye anatafutanga ni masurprise, alafu kuna wengine walevi, mwingine anatafutanga tu boyo masherehe, umeona? Kuna mwingine anadharau, hapendi watu wa kanisa, demu hapendi tu mtu wa kanisa, yani hivyo tu. Yani sasa inaendea wewe umepata nani? Na lakini sasa mimi nasema tu kweli wasichana ni wakora. Mimi kuna mwingine nilimpenda na roho yangu yote. Kidogo kidogo tu sijui nini. Hata si kitu ya kukosana, unasikia tu atasharuka kichwa anakuambia ati mimi sitaki tuendelee kudate. Ndio maana sasa siku hizi sasa wavulana tumekuwa wajanja kiasi. Haupendi ile sana hivyo. At least unaingia na step moja, umeona? Hii ingine umeweka nyuma hivi. Ndio in case of anything then you step, una step backward hivi. Unakaa umeenda umetokanga hivi umeenda. Lakini umeingia kwa mtu ndani hivi kidogo kidogo tu sasa unaona tena anaanza kukusumbua. Unajua by the way sisi, unajua nyinyi sisi kwa cheat nyinyi hata hiyo umangi. Juu after all utaenda hapo town ukutana na mtu kwa matofali hapo. Hivyo ndio umesimamishwa tena, hivyo ndio umepeana namba, kesho tena utaenda umuone. Lakini sisi wanaume tunaingianga hivi tukisema acha nipende huyu demu, umeona? Huyu demu ananipenda, acha nimpende tu. Hata unaanza kudharau wao wasichana wengine na unanicheat tena. Sasa ndio maana siku hizi sisi wavulana tumegrow hapa. Ndio maana nasema kudate kwa inataka kwa maturely kidogo. Tena. Sasa ndio maana siku hizi wavulana Ndio maana nasema kudate kwa
Umesema kitu poa Mustafa. Kuna watu wamesema kwamba kuna yule anachukia tu mtu wa kanisa, kuna yule anapenda mlevi, na hiyo inaleta pia discussion. What is your love language? What is your love language? Tupate tu round. Kuna wewe unapenda nini boy wako akufanyia? Ndio sisi labda tunaweza kuwa tunajituma, tunakusupport hivyo. Kuna wengine anapenda tu kuongea kama mimi, by the way mimi napenda tu dem yangu ukinipigia tu nikiona tu a call from my bed. Nikiona tu baby anatafuta, hii inanibambanga tu. Like inaonyesha kwamba huyu mtu anakuwaza. Like one week mtu anasema tu ati oh, ati usiponipigia sikupigii, na huo upigi. So kwani wewe simu yako haina mahali pa kupigia, iko tu kwa kureceive. Tuache inauma. What is your love language? Ni kitu gani unafanyia unabambika? Labda tuna mzavu unaweza penda mtu na unamfanyia kitu hapendi, si ndio? Vile umesema tu hivyo. So Akothee, love language yako ni gani?
Mimi according to me, like wa kanisa, yani kitu tu kidogo hata maybe hujamjamia. Yani mi naonanga boy wa kanisa like ako na utoto.
Maisha matamu.
Leo, leo ndo leo.
Leo, leo, leo. Ma.
Like, mlikuwa mnaongea maybe hata si kitu ya kukasirika, hamwezi crack jokes na yeye by the way. Anafikiria like mmekosana, anaanza kutumia kavasi.
Ni taratibu, mjuba anapeleka puta.
Anajuta, ati unamwomba babe nisaidie 1000, anakwambia Mungu amesema mali, fedha zote na dhahabu ni zake. Amini utapewa.
Kula mabaga. Ila we leo umeakanyaga.
Tuenjoy dunia
Tupate maisha matamu.
Ona, like, anakuambia like usivae trouser, anataka uvae kitenge maybe.
Hii ni kali.
Trouser mtu anaweza vaa tu trouser. Pia unaweza kaa chini uniambie ni trouser type gani unapenda. Maybe uniambie basi nivae official. Sasa ukiniambia nitoke kwa trouser, maybe nimelelewa kwa trouser. Unataka nifanye aje? Nampenda.
Ufanye vile anataka.
Basi aniambie nivae official nini, official trouser.
Like unajua like kitu Mustafa nimeona, yani madem siku hizi Hawataki kuambiwa. Alafu akikosea ukimwambia kwa ukali anasema kwani unanigombeza aje? Si uniambie tu. Sasa mnataka tukwambie aje?
Ona, ita depend utani approach aje. Huwezi niambia ambia tu mbio.
Na mimi nikikwambia babe, mimi sipendi uvae longi ama inakaa mbaya, mimi mtu wa church.
Unaniambia pole pole.
Mbona ukatae? Ati unanidemand mna. Sasa like nyinyi mnataka muishi na sisi kwa rules zenu. Ati mnataka kutuwa control so
Unaniongelesha pole pole. Unaenda na mood yangu, huwezi nirukia tu unaniambia hutaki trouser.
Akozacho nikwambia hapo ndio mnapatana mnasema ati wanaume wote ni maumbwa. Hapana. Wewe kama umekubali kuingia kwa relationship, fuata yenye nakwambia. Wanasemanga a man is the head of the house. Wewe kama uko kwangu, uko chini yangu. Nisikize mimi.
The head of the house na tuko kwa relationship.
Ai, awama
Niko kwetu na unataka nivae kitenge na mamangu anajua sivaangi kitenge hata hawezi nibaia.
Sasa we Akothee.
Niko kwetu.
Mwambieni bado nipo sana.
Mwana nini Mwinami? Unajua pia umesema kitu ya maana sana, lakini unajua mimi kama ni boy wa kanisa, kuna vitu zingine ndio naangalia hivi alafu nasema hapana, huyu demu hatuwezi endana before tupendane.
Yes.
Unavaanga matroza. Mbona sasa nikuja nikukatie na unavaanga matroza? Siwezi. Kitu ya kwanza mademu ni kuvaa vizuri. Unajua kuvaa matroza si nyinyi mnadai mnabamba. Mnavaa nguo zinafika hapa alafu kwa tumbo hapa hivi mnaweka tu mashanga fulani hivi. What is that? Hivi umeona, just wear decently. Nikikupeleka home hivi mkora anasemaje? Huyu dem by the way ni dem mzuri. Sasa umekuja umevaa na kitu imekutight hivyo, umeweka kitu hapa hivi, umevaa cape imeangalia hivi nyuma. Kwani wewe ni tomboy?
Ona, ina depend Mwinami.
Yes.
Huwezi niita nikuje kwenu na nivae vae tu hivyo. Obvious ndajipanga. Si eti venye huwa tunavaa ma crop tops sijui na matroza, tunanga nguo. Huwa tunakuwa nazo, huwa tunakuwa na nguo za church na nguo za kwenda mahali maybe kwa mother in law.
Ai.
Unaniget? Hii sasa hii mambo ya crop top atavaa akiwa na wewe. Atavaa akiwa na wewe by the way.
Sasa utakuwa umeenda kwa mother in law, si ndio? Wewe umezoea crop top. Ndio ulienda na hizo nguo zako za ki mother in law. Wakati sasa utafika huko umeanza kuishi, sasa unatoa, sasa unarudisha sasa crop top sasa zinakuwa.
Kwani marriage ya sasa lazima uishi kwa mother in law?
Chambe unataka kusema nini?
Chenye mimi najua kigeto au ma bad bitch haizi vaa official hadi ikue kwa mokoro. So like boy wa church kuendana na bad bitch ngumu. Kama ni ghetto boys apatane na bad bitch watarhyme. So like hapo ukichagua mtu angalia kama mnaweza vibe hivyo. Lakini mimi ni wa church natafuta demu wa ghetto, tutaendana kweli? Alafu like sinaona mi ka bad bitch siwezi enda kwa demu wa CU. Sasa sinaona
Na labda tu niulize, mapenzi haiwezi change mtu.
Na wala
Pata mtu alafu kuna kitu inauma maboy by the way imenikumbusha. Yaani dem amekupata we ni mlevi.
Takulinda kwa bunduki.
Alafu anakubadilisha unaacha pombe. Na anakuacha.
Madhubuti wasingie waganga.
Yaani dem anakupata we ni mlevi, unakunywa pombe zaidi. Kavivi sema kitu. Yaani umepata boy ni mlevi. Amekuanga jambazi anaibia watu. Amekutana na malkia sura umbo muumba mtoto makaumbika. Akaamua abadilike kwa ajili ya kufurahisha wewe umpende. Anabadilika hivyo unamwacha. Inauma. Mbona?
Bakuli funua moyo wa furaha, sura za mafedhuli nyeusi fi zimewafura.
Ah, hii kitu inauma. Like hebu tuelezee mbona we kwanza like tuseme shule unasema siendangi prep. Siendangi prep, naenda prep na labda nimekuanga mbaya sana.
Asubuhi
Umeniacha nimebadilika. Mbona uniache?
Mwinami, mbona nini? Unajua hapo kwa kujibadilisha ni wewe mwenyewe. By the way, I can't change my personality for you to, because of you. Ati mimi ni mtu wa kanisa, nianze kuacha kanisa, nianze kwenda ulevi na wewe. Ati juu nakupenda. Hapana. Just muona sasa ndio unasikianga by the way si wanaume tuliumbwa wa kwanza, si ndio? Mademu mkafuata. Just follow mine, lakini mimi yako naweza decide either I follow ama niachane nayo. Na naweza fuata ni by the way naweza decide nisikize mahusia yako ama niachane nayo. Lakini wewe ni azma yangu ufate. Umeona?
Lazima yangu nakwambia do this. Kama hutaki enda nenda tafuta mtu mwingine.
Exactly.
Kwani nini? Kwani nakubombeleza? Hivyo sasa.
Mshaijiuliza kwa nini relationship mingi huwa zinabomoka ama huwa zinavunjika? Mshaijiuliza kweli?
Hapana.
Sidhani kama mshaijiuliza. Unaona saa ingine unaweza kuwa kwa relationship, alafu unasikia demu yako ama boy wako, dem, especially madem ndio wanasema, "Na boy wangu siku hizi amechange. Boy wangu siku hizi amechange." Mimi personally nikiingia kwa relationship, si ndio? Mimi my concern ni nikipata mpoa wangu ama mama wangu. Mi kwanza napata mama, nafaa nipate mama ama napenda nipate mama mwenye ako romantic. Sasa nikikuwa kwa hiyo relationship nasema, "Acha nijaribu, labda huenda atabadilika." Lakini sasa unapata mwisho wa siku habadiliki. Sasa hapo unapata mama ni mrembo, hakuna figa, hakuna kila kitu. Alafu unajipata umetoka tu hapo umeenda unapata kasichana tu kengine tu hivi. Kanakaa vile kanataka. Lakini sasa unasema inabidi tu ukapende juu ni ka romantic. Sasa hiyo ni sawa na kusema unaishi kwa nyumba ya ghorofa, si ndio? Ni nzuri, inapendeza. Watu wakiangalia sema, "Huyu msee anaishi vizuri," lakini unalala njaa. Na kuna ule mle anaishi kwa nyumba ya nyasi, imetoboka, inamwaga mwaga maji, lakini anakula, anashiba. Maisha ya maana. Sasa si ni heri niende nilale kwa nyumba ya nyasi penye nashiba, niko na amani yangu, kuliko nilale kwa ghorofa penye nalala njaa. Kwa sababu siku moja nitakufa. Njaa itaniua.
Kavivi, hebu tuambie kitu, mapenzi inaweza kubadilisha ama hapana? Can you change because of love?
I can change because of love, lakini sasa ina depend na change juu ya nini. Huwezi, ina depend na change nini. Huwezi kuja hapa unataka kuchange nitoke from being a dark skin girl to a brown skin girl. Si uende tu utafute brown skin. Ina depend na change. Tuseme kama for example my behaviors, hiyo naweza change.
Yes.
But sasa huwezi kuja hapa umetoka kwa msichana mwenyewe anakuanga na shape nini, unakuja kuniambia de si ufanye BBL, sijui ufanye nini, si ukule, si uende gym. Si utafute tu dem mwenye ako na kila kitu yenye unataka. Huwezi kuja kunichange like physically, but behavior wise unaweza nichange. Si ati unaniacha, unaenda kutafuta your choice ndio tusisumbuane.
Are you sure unaweza ambia dem mimi natakanga dem anakaa hivi? Sasa atakwambia aje like?
Na sasa wewe mwenami unajua tu mimi napenda madem petite. Umeendea chubby kwa nini? Si uende tu chubby, usiuende tu petite wako. Sasa unataka kwenda kwa huyo chubby uanze kumwambia aende gym. Na maybe ni jeans.
Na kufeel na feel
Na maybe ni jeans. Ina depend una change mtu juu ya nini. Behavior wise unaweza, but physical wise
no. But yeah, kuna vitu zingine natural huwezi change.
Kuna mwenye atanikujia unafikiri ndio mwanaume peke yake hii dunia.
In the meanwhile nataka DJ yetu atupe nyimbo ya Harmonize Naogopa. Itu bless tu hapa hivi manake mapenzi. Labda Akothee unaweza change ya mapenzi?
Ina depend.
Ina depend utachange nini?
Siwezi change tu.
Kuvaa?
Kuvaa. Kuvaa naweza change but trouser nayo ni yangu.
Sio kupenda kwetu.
Tusikize muziki kidogo.
Leo tunauza vidole juu ya
Ya tupe wimbo wa Harmonize Naogopa.
Sio kupenda kwetu.
Naogopa. Wakati mwingine nataka tuwafanyie vitu vizuri lakini tunaogopa.
Unikate vidole tena leo.
Naona Chambe, kuna watu wanateswa na mapenzi huku nje. Inauma sana.
Mimi nataka unikate vidole ndo nipate hela.
DJ tupe Naogopa. Tutaanza na yeye tukirejea.
Nishibe.
Tupe Naogopa DJ.
Kama siogopi, ila naogopa nikikatwa nitaishije. Mwenzangu najua kwamba kidole yangu ikikatwa hairudi. Mimi nauliza nikikatwa nitaishije, ndo naogopa. Kukatwa vidole naogopa. Nimejaribu hata kwenda mjengo, ila rafiki, pesa za mjengo hazitoshi. Naogopa.
Naogopa. Yake Naogopa. Yaani kuna vile time unaweza kaa na mrembo, unataka kumnunulia nguo smart, lakini unakumbuka hiyo nguo nitampeleka kwa mtu wake. Inauma tu lakini. Kuna demu unaweza mwambia twende mahali fulani, hakuamini.
Nataka kulipa madeni za watu, tena nilishe wanangu.
Yaani demu anakuomba 500 unakopa kwa rafiki yako.
Mimi
anakuja nyumbani, anakuja na marafiki zake bwana. Mbona nikuite nyumbani ukuje na marafiki zako watano, watu sita?
Ati unamuita mmoja
na anakuja na marafiki zake watano.
Sasa hapo aje?
Mbona uitwe na unakuja marafiki zako keja?
Maybe sikutrust.
Sasa ai aje? Kwani unitrust nitakuua ama nini?
Okay. Sema for example Mwinami.
Yes.
Mimi na wewe tuna meet the first time. Unataka tuende date, ndio?
Ehe.
Nimwambia Sara beshte yangu. Nataka kumeet Mwinami. Sara hajui Mwinami ni nani. As a friend anasema acha niende na wewe, like ni me too best huyu your man.
Na unajua wacha nikwambie kitu. Na hapo ndio mnanyang'anywanga na marafiki zenu. Sara atakunyang'anya.
Akininyang'anya
Atakunyang'anya, atakuna shida.
Kumaanisha wewe you are weak.
You are weak aje?
Like wewe hauna msimamo.
Umesema kama napenda, unasema kama napenda brownie na wewe ni black skin, umekuja na brownie napenda. So mbona ni change?
Wanaume unafaa ujue unatakanga nini.
Natakanga nini labda unajua
Mimi hauwezi nipenda mimi petite. Nikuje na best yangu chubby. Hauwezi kuwa na best mwenye wewe ni petite alafu best yako ni petite, haiwezekani. Friendship kama ina last nafaa ukuwe petite uko na friend chubby. Mimi niko petite nimekuja na friend yangu chubby. Wewe unapenda best yangu kumaanisha wewe una taste. Unapenda kila kitu, hauna msimamo. Unapenda kila kitu.
Mbona nini Mwinami? Mbona don't introduce your friend kwa your mtu wako Ovyo ovyo tu.
Exactly. Ona sasa.
Yaani ndio tunaanza kudate jana alafu leo ushaniletea mbogi. Ushaniletea watu. Usikii, unajua sisi wanaume tunaendana vitu tunaona, si ndio? Pengine sasa wewe, okay, unajua ukileta huyu kwangu kumaanisha hata kudrop namba yake kwangu pia inaweza kuwa tu rahisi. Wewe unaweza kuwa umejipea hivi shughuli kidogo, anachukua simu yangu hivi na pengine anaweka namba yake.
Yeah.
Hapana, si ati sina msimamo. Usikii, mimi nataka vibe, umeona? Mbona ni Mwinami? Mimi nataka vibe. Pengine wewe hata pengine by the way bado sijafeel hiyo nini yako.
Ona nini Kavivi? Mimi napenda petite for example, si ndio? Hizi siku zote sijai kuwa na hiyo tabia yenye unasema. Na hiyo ni kama kusema na nakulanga kangumu tu kila siku. Siku nitaonja tu keki hivi, walai naenda.
Alafu most wanasemaga men are dogs, si ndio? Lakini siwe tunza umbwa yako juu hawezi kama na beshta yako alafu like wewe unaelewa tu chenye umekamia.
Twende version yenu sasa. Twende version yenu. Wewe Mwinami umekuja kwa date na umekuja na rafiki yako uniintroduce na yeye kwako. Alafu tuseme wewe ni tall, dark and handsome. Wewe beshte yako ni mshort, light skin na ni mnono. Upate nimependa huyo beshte yako, utafeel aje? Si mimi nitakuwa ni kama sina msimamo. Like mbona sasa niende beshte yako na wewe uko?
Hapo hakuna msimamo. Like
Mbona nini Mwinami? By the way, hii vitu za kuintroduce hata kwanza sisi wanaume, by the way, kama na date na wewe, alafu Mwinami ni best yangu. Mimi kama mimi tu hivi, siwezi kuja na Mwinami ati na kuintroduce kwako. Afanye nini by the way?
Acha niwaambie.
Nilikuwa na morio fulani na akamea na akaniharibia hivyo relationship. Hadi siku hizi hatuongeangi. Na after all huyo dem pia wakaachana hivyo. Sasa mbona sasa ona usiintroduce mtu hivi hivi. Hivi vitu hao watu ndio wanavunjanga ndoa by the way. Mabeshte ndio wanavunjanga hizi vitu. Mori anakuchomea na anaenda hivyo kabisa.
Ona, siku hizi kuna hii outbreak ya, yani si wasichana wote, wasichana kadhaa, eti kugongewa ni constant. Sasa mimi mbona nibebane na marafiki zangu nikuje kwa Mwinami? Like, boy wangu mcute. Ati nikuje na ati nisanyane na madem, hata sister yangu siwezi enda na yeye. Wakuje siku ya sherehe pre-wedding hivyo, lakini siwezi bebana na yeye.
Ana, sikia niwaambie, mostly mahali mademu wanapenda kusindikizana maybe ni kwenda kuona mbaba. Like hamjawahi kutana before, lakini boyfriend ni rare, watu wanagongeana siku hizi.
Mwinami, like nishaenda na boys wangu. Tulikuwa tuna date within. Date hapa mimi majirani tu hivyo. So bana kupatana hivi na mademu, tunaenda hivi na mademu home. Bana like sijui demu, like tumezoeana, wewe unaongea na demu wangu, mimi naongea na demu wako tukienda. Kufika mbele meza imeroliwa hapa. Like mimi nimefika home situingie. Eti mimi siendi na wewe. Naenda na huyu boys. Na ule boys wangu alikuwa anaitwa Fabi. So nikamuuliza, Fabi, kunaenda aje hapa man? Si ilibidi tuwarudishe jo.
Ona, hakuna kitu inauma kama mse unamjua kugonge. Ni mbaya, inauma by the way.
Bana, unajua demu wako anibambi mimi. Unaona? Bana, like demu wako anibambi. Alafu so mbona unigongee na mimi ni morio wako?
Kwanza mimi best ya boyfriend yangu akikuja anisake, ndaogopa because ndajishuku ama amemtuma. Ndaogopa, ndawaacha tu nyinyi wote in fact. Ndaogopa. Yaani hiyo ndio iko kwa akili yangu, mimi ni muoga. Ndaogopa. Ndawaacha tu nyinyi wote. Ama nikuje nikuulize pole pole.
Lakini like sisi wanaume weka trap bana. Mbaya mbaya. Na risk, na risk.
Ati unasema kuweka trap hizo vitu za ati kutest dem yako. Ati kuna mwingine alileta dem ati anataka kumjaribu kama anapenda pesa. Alisanywa 5,000. Alisanywa 5,000. Ati wewe umeacha kwa bed. Ati unamwambia babe enda katandike bed, sikuwa nimetandika. Alisanywa pesa zote. Usiwahi jaribu dem yako. Eti wewe umetapakaa nyumba. Dem anasema huyu ni mchafu siwezi kaa na yeye. Na unaachwa hivyo tu.
Eti unampima kama anapenda do. Hapo bana, most mademu wengi wanapenda do. So hauwezi mtest na do. We chenye unaweza fanya, siwezi tuma Sam ati apime demu yangu kama ananipenda, unaona?
Walai.
Bana nitaumia, unaona?
DJ ni mkali, anakaa tu, si ndio? Anaweza kuumiza bwana.
Umesema kitu fulani hapo by the way, hapo kuhusu do. Unajua kuna demu mwingine. Unajua sisi wanaume tuna interact na mademu tofauti.
Yes.
Naweza interact na Kavivi, nikimtumia mbao anashukuru sana. So ana appreciate hivyo.
Yeah.
Alafu wewe nikikutumia rwabe, nikikutumia 200, hata utumi tu au usemi thanks juu unaona sasa ni pesa kidogo, umezoea pesa mingi mingi.
Walai.
Hiyo inakuanga mchezo mwingine. Mimi napenda
Ngoja, nini nakuacha? Ngoja.
Tulia uone.
Tunamalizia, Tunamalizia.
Unajua nini? Unajua, hata kama by the way mimi ni broke, hata kama mimi sina pesa, si ndio?
Yes.
Lakini hiyo kidogo yenye nakupatia at least una appreciate then alafu ubaki ufanyaje, ubaki kwa relationship.
Walai.
Ukiona mtu anataka pesa mingi, jua huyo ni mtu anapenda pesa, tena huyo ni mtu kucheat ni haraka sana.
Walai.
Just appreciate tu kitu yenye mwanaume wako anakupatia, hata kama ni kidogo, hata kama unakuja amekununulia ngo socks. Hizo tu ndio ameafford. Sasa unataka atoe vitu mingi, unataka aibe. Usikie ati bwana wako amechoma budget, alikuwa anaiba pesa akuletee. Utafeel aje?
Dem anawashwa. Nini mbaya? Sema kitu.
Ona, like mimi ukinipatia 200, I will appreciate. Kuliko uniletee 10K na maybe umeiba. Siwezi kupea pressure ya bure na siwezi jua unapata do kwa kupitia njia gani. Maybe hata umekopa loan.
Huyo ni wewe. Personality.
According to me. According to me.
General.
Uniletee leo, ona uniletee nini leo 5K. Kufikia jioni napigiwa simu eti umeuawa, uliiba 5K yenye uliniletea.
Sasa champe malizia tumalizie, time iko upande wetu. Unataka kusema nini?
Like si kaa wewe unapenda do. Na like najua tu usiponipea do, nisipokupea utaniwacha, si ndio? Naamua nauza hii simu, si ndio? Nichukue do nikutumie nikubambe, si ndio? Next nitatoa wapi, unaona? Like Na try ku understand msee hivyo.
So nasema sana asante sana wale wote waliweza kusikiza podcast yetu ya leo. Ilikuwa tunaongelea kuhusu love and money, na watu wameweza kuchangia zaidi. Tumeweza kujua hisia, kuna vitu watu wameuza, kuna vitu wamejitolea, inakaa ngori sana. Kwa hivyo ni kitu ngumu sana mapenzi, na wanadada wamesema kama unaona si vibe wako, achana na yeye, na pia kama unipendi niambie, kama unaona pia mimi boy nimekukatia si vibe yako niambie. Lakini pia wanaume si ukikataa ndio unatupea kazi, lazima utupende. So mimi nasema tu shukran sana, hadi next Saturday tutakuwa tunakapiga tena, na next tutakuwa tukiongelea mambo na age, love. Je, miaka inamatter kwa mapenzi ama bora kaende kaende? So tutakuwa tukipata last word, you just say one in 2 seconds, unasema hivi na hivi about love and money. Tukisonga songa tuone na Chambe in short 2-3 seconds, what do you have to say about love and money? Tukimalizia malizia, mtu wangu.
Mapenzi si pesa. Mapenzi ni hisia, si ndio? So mademu ni kudecide. Utaenda kwa doo ama utaenda kwa mapenzi.
Exactly. Safi sana. Huyo ni Chambe mwenyewe.
Upande wangu ni kusema ya kwamba ukiingia kwa relationship ama ukiingia kwa ndoa fulani, jua kenye kimekupeleka hapo. Umeenda juu ya love. Umeona? Pesa wewe tafuta yako, mimi nitafuta yangu. Ama kama ni ile kidogo nitatoa ama ile kidogo utatoa, basi tuta appreciate. Lakini unajua ukipenda pesa mingi itaharibu ndoa. Na usipopenda pesa pia tena itaharibu juu kuna mwenye atakuwa anapea, umeona? Lakini at least mtu anajikuna afika hapo. Nikikupatia hiyo appreciate, lakini usiingie kwa pesa sana.
Asante.
Enda na akili pia ujue kitu gani ilikupeleka hapo.
Asante sana. Huyo ni Mustafa Haggai, nashukuru sana.
Kuhusiana na
love and money,
kila mtu anafaa ajitume kwa role yake. Not ati unaegemea side moja, kila mtu ajitume.
Naam.
Yeah.
Exactly. Asante sana.
To me, naona tu like mtu atumie akili. Si lazima nikuombe, but tumia akili. Na si eti nimekuforce, yani tumia akili, yani inafaa ushtuke kiasi. Unakaa hivi.
DJ pia atasema kitu.
Excessive demanding of money is harmful to our relationship.
Okay, according to me, Mi naona mapenzi na love na pesa ni vitu mbili tofauti.
yes. Ndio.
Ukikosa pesa, hiyo mapenzi haitasonga mbali.
Walai.
Mimi kulingana na experience yangu, nimekuwa na type mbili ya mademu.
Yes.
Kuna yule demu ukimtumia tuseme kaa punch hivi, atakwambia hii ni pesa kidogo.
Walai.
Siwezi appreciate. Na kuna yule demu ukimtumia kitu kama 200 hivi, atasema yenyewe umenisaidia. Asante sana.
Walai.
Sasa mimi naona mapenzi na pesa ni vitu mbili tofauti.
Asante.
Sasa inafaa tujue venye tuna balance.
Yeah.
Kila kitu iende sawa.
Walai. Nacheki. So asante sana. Watu wametoa views mingi, advice from the point of view, wanasema hata mwanaume kama una do, jaribu surprise kidogo kidogo dem yako. Kama unaweza mbuyia, like tuko hapa hivi, unaweza mbuyia escort, unaweza mbuyia anything, try your best. Usikae tu pale like umenyamaza tu. Kuna ukifail, kuna mwingine ataperform pale. So mi nasema tu asante. My name is Joseph Munami. I've been hosting this show of Broadcast Nabongo TV alongside Moshi la Burudani TV. We say thank you so much for watching, listening. For those who are following us live, we say thank you so much. Until next Saturday, we shall be doing the same, and we say we shall be talking about love and money. Nasema asante sana. Mapenzi bwana, bila pesa haiendi. Mi nasema hivyo. Hata kama huna mwanangu, kaa pale, utachimbiwa. Kwaheri kwa sasa, kama ibada bila kalamwanda, bila kasahani, nasema ilikuwepo, tulikuwepo na bado tutakuwepo siku ya Jumamosi. Asanteni sana, tukule mziki tukiondoka.
Yatapita,
yana mwisho.
Ipo siku tutasahau,
watatushindwa vidharau. Kaza moyo, ivumilie.
Yote.
This is DJ
Hakuna kitu poa kama kuwa na demu mwenye anakupea mawaidha.
Wajaluo mbarikiwe.
Wajaluo.
This is DJ Brush, UG baddest DJ.
Demu yangu ni mshauri sana. Nampenda kwa sababu ananishauri. Ananipenda walai.